Hello, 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 hello my people. Sasa leo nilikuwa nimejipanga kuwaletea vitu kali kali. So mnaelewa Masai yaani ni mtu acheke na maneno. First of all, we kama ni mtu wa mara ya kwanza unakamatana kwa channel ya Masai, subscribe jamani, subscribe kwa channel ya Masai, alafu na follow, alafu na comment hapo. Ile labda unataka Masai afanye mambo fulani hivi na hivi, una comment hapo unasema Masai, nataka leo ulete maneno namna hii namna hii. Basi, alafu jamani mnani follow, mnasema namna gani, mna support Masai. At least hata nifikishe hata subscriber 100,000 ama namna gani. Sasa leo nataka kukamata hii msichana, hii mrembo anajiitanga Trish Fay. Leo nataka kutukamatana hapa naye. Nataka nimupige prank ingine ameenda shule. Sasa nataka nijifanye kwamba nafanya fanya mambo yangu pale kwa gari, alafu nimsurprise na kitu. Sasa my cameraman utakuja, alafu najua na nimesikia kwamba anateremka kidogo kidogo, anateremka hivi chini. Sasa utajua utacheza na kamera asione kamera, sawa sawa. Cheza na kamera hapa na pale. Nataka nimupige prank ingine ameenda shule. Hii sasa inaitwanga prank of the year. Msiseme ati wewe namna gani, hii inaitwanga prank imeenda shule. Sasa nimemwona alikuwa anataka kuteremka kidogo hapo. Sasa nataka nimkamata hapo namwambia kwamba nimepata makondomu. Nimepata makondomu kwa gari. Nataka nione reaction yake, ata react namna gani. Nataka nisema Levyne aliniambia nimtengenezee gari na nimepata makondomu kwa gari. Sasa nataka nione reaction yake itakuwa namna gani. Yeah, cameraman kuja. Pia kuja. Sasa hapa mimi niko hapa kwa kutengeneza tengeneza hapa gari. Napanguza panguza hapa. Nataka nimutwange prank ambaye ameenda shule, prank moja noma sana, noma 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 sana. Hii. Trish.
Masai.
Ni aje?
Poa sana. Unadu?
Kwaje?
Uko poa?
Mimi niko hapa kidogo kidogo. Kwani unaenda aje?
Mimi si natoka huku chini, nataka kuchukua kitu hapa kwa duka. Lakini nikakuona hapa nikasema unakuja na hata upigii waje.
Hapana, unajua Levyne aliniachia hii gari akasema nitengeneze ndani na pangusa pangusa ndani kidogo.
Mm.
Ndio nimengojea maji. Kuna ule jamaa anaishi hapo juu, nimwambia leta maji mtungi mbili, lakini bado nilikuwa natengeneza tengeneza ndani.
Mm.
Usiangoja sana, sijamaliza. Najua sitaki kuangalia gari kama bado ni chafu.
Mm.
Sasa nilikuwa napangusa pangusa ndani, nikaangalia angalia. Lakini sasa sijui nitaianza namna gani, sijui nitaiweka aje.
Mm. Mm.
Ile harakati ya kutengeneza tengeneza ndani, kapangusa pangusa ndani.
Mm. Mm.
Lakini unajua kweli mimi hii point naileta kwamba si unajua wewe ni mtu mwenda maana kuheshimu sana kitu gani?
Unaona hiyo kitu iko nyuma yako? Hiyo.
Hapa hii ni rafiki, hii ina tatizo. Yeah.
Eh.
Sasa unajua
Eh.
kweli wewe ni mrembo ya Levyne.
Mhm.
Yeah. The wife of Levyne.
Mhm.
Unaona? Sasa kuna kitu wakati nilikuwa najaribu kufanya fanya maneno yangu hapa ndani nikapangusa. Lakini nikaona kuna vitu niliona sikuridhika.
Nini hizo?
Sijui nitaiweka aje, sijui nitaiweka aje, lakini unajua nimevumilia nikasema, ai, niseme ama nisiseme?
Mm. Mm.
Kitu ikaniambia hapana, wacha niweke tu maneno kwa meza.
Mm. Mm.
Unajua labda anaweza kuwa naficha maneno siku moja maneno kuja lipuke, ukuje useme, oh, Masai ukwai niambia, ukwai fanya namna gani?
Mm.
Lakini sasa nikasema hapana. Unajua wewe ni rafiki yangu na nikasema kuliko nifiche fiche maneno huku na huku, oh, namna gani, wacha nikwambie tu ukweli.
Mhm.
Mimi wakati nilikuwa natengeneza hii gari nikapata vitu vingine hapa ndani.
Mm. Vitu gani sasa tuangalie?
Ngoja kwanza, si
Basi unajua kitu kikuuma unazafura macho hata macho.
hapana, hii hata inacheza tu, inacheza hapo mchezo. Sasa nikakutana na vitu zingine hapo ndani.
Mhm.
Si vitu yenye ziko na heshima sana.
Mm. Mhm.
Si vitu ya heshima.
Mm.
Yeah. Sasa nikashindwa. Sasa hata ni bahati nzuri tu wakati nilikuwa namaliza kutengeneza ukakuja.
Mm. Ni nini hiyo kwani? Si uniambie.
Sasa unajua nashindwa vile nitaiweka.
Weka tu venye unataka.
Yeah, mimi nashindwa vile nitaiweka, lakini sasa nashindwa sijui nisema ukweli ama niachanishe na hiyo story.
Poa. Wewe sema tu venye unataka kusema.
Nashindwa niweke aje.
Sema venye unataka kusema.
Unaona?
Mm.
Sasa nimepata nini hapo ndani.
Mhm.
Nini endelee?
Naja mkubwa.
Ah, niko fresh.
Uko salama?
Eh. Vitu zangu ziko sawa uli.
Nilikuwa tu nimetengeneza tengeneza ndani.
Nimetengeneza tengeneza ndani hapo lakini sijamaliza sana. Ndio kuna jamaa nimemwambia niletee maji. Niletee maji ya mtungi mbili.
Sasa nilikwambia hufai kukua hapa. Babe, enda kwa nyumba.
Hapana.
Si nilikwambia hufai kukua hapa.
Hai.
Sasa unajua si uliniambia Trisha hafai kukuja hapa.
Ah ah, wewe. Acha.
Like,
Ah, wewe hebu niache.
Kuja nini?
Masai unachoma nini?
Huh?
Unachoma nini?
Ah, unajua sasa, unajua ngoja kwanza, ngoja.
Masai,
Tutafungua tu gari, ngoja kwanza. Sasa unajua hakuna mtu usichungulia hapo, unaona?
ama kuna mtu ndani?
Unaona iko empty.
Babe, fanya hivi, enda kwa nyumba.
Mimi nilikuwa naendea vitu zangu ndio Masai akaniita.
Iko empty.
Vitu gani hizo?
Nilikusudiana nimetoka kuendea vitu zangu. Sasa Masai ndo ameniita.
Vitu gani?
Lunch.
Sasa basi tuende lunch basi.
Hapana, acha nisikie kenye Masai anamaliza kuongea.
Sasa hata haina mambo mingi, haina maneno mingi.
Sasa nini mbaya na
Ni ile tu nilikuwa natengeneza tengeneza ndani, natengeneza tengeneza hapo kwa gari, nilikuwa napangusa pangusa huku, lakini sasa Levyne.
nini hiyo? Kutengeneza nini? Kutengeneza nini hiyo?
Levyne jamani, unajua sasa wewe ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Lakini sasa ile maneno nimekutana naye hapo.
Babe, fanya hivi, enda kwa nyumba kidogo, kuna kitu fulani nataka.
Siendi.
Ama enda tu kwa nyumba tutakuita.
Siendi. Hapana, mbona uniite alafu tena uniambie niende? Siendi.
Sasa unajua ni mambo ya ndume.
Umeniambia kuna kitu iko hapa kwa gari, sasa niwache tuone.
Ndume
Kitu kwa gari, wacha nimpe kitu ilikuwa kwa gari.
tunataka kuzungumza.
Acha nimpe tu kitu ilikuwa. Si wacha nikutolee kitu ilikuwa kwa gari, ni surprise. Nini?
Nataka kukusurprise. Ilikuwa na surprise.
Chukua hii kitambaa kwa nyumba.
Hapana, hiyo utajipelekea. Ama sio hiyo inakaanga hapa ndani, anataka kunichora.
Haya, hapana, unajua hapa tunataka kuzungumza ndume kwa ndume.
Oh. Haya, tunazungumza hata mimi ni ndume.
Ndume kwa ndume. Unajua na mazungumzo ya ndume. Unajua wakati ndume wanasema kwamba tupatie nafasi tuzungumze.
Mimi siendi.
Okay, so, fine.
Haya, endeni muongelee pale, mimi nikae kwa gari. Si ni hivyo? Kuna kitu kingine? Kuna kitu kingine?
Hapana, sasa unajua hii ni mambo ya wasee.
Ah ah, wewe ndio ongelee pale, mimi niingie kwa gari.
Hapana, tu sasa ungetupatia tu muda kidogo sababu unajua ndio bosi, huyu ndio bosi yangu. Na sasa na hii ni gari yake, sasa tutazungumzia aje hiyo?
Sasa ndio nasema muongelee pale. Hiyo si ni juu yenyu, si mwende muongelee pale, mimi nataka kuingia ndani. Kwani kuingia ndani kuna shida?
Sasa haina tatizo.
Si umeangalia hakuna mtu.
Hakuna mtu ndani.
Mbona unataka kuwa dramatic na hakuna mtu?
Kukua sikia vitu mmeanza.
Lakini Trish, na saa zingine unaletanga baridi sana. Si unajua na tupate si kuruka.
Hata kumuona uanze kuruka story Masai. Haya.
Unaona ungefanya hivi, ungetulia tu hapo kando kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza bosi yangu.
Situli.
Kwa nataka kuuliza bosi yangu.
Mpigie simu aende kando na wewe uende kando. Hivyo tu.
Aje sasa. Ona ungeenda kwa nyumba, peleka hiyo shuka kwa nyumba, alafu ikuje.
Hiyo shuka inakaanga hapo. Inaishi hapo hiyo shuka.
Lakini usifungue gari kwanza, sawa?
Kwa nini?
Usifungue gari kwanza.
Kwa nini?
Acha tuongee na Levyne hapa kando, lakini usifungue gari, sawa?
Haya. Ah ah.
Usiende, simama tu hapo nje, sawa?
Si ni sawa? Eh.
Usiende kwa gari.
Nilikwambia hizo vitu asikuwa hapa. Naona unamuonyesha nini?
Sasa
Nilikwambia asikuwa hapa ile angekuwa akipata hizo vitu.
unajua nimepata hizo makai. Unajua tumepata hizo makondomu hapo ndani. Sasa unajua sasa ameleta baridi.
Nilikataza hizo vitu usiweke.
Unajua sasa shida ni yule nilikuwa najaribu kumweleza ya kwamba ilikuwa
Achana na boot. Nini sasa unatafuta boot? Hakuna kitu chochote. Sasa hakuna kitu chochote hapo kwa boot. Nini?
Ah.
kwa hiyo haki ya Mungu haki ya Mungu hizo ataziona Mungu mmoja. Woi, Mungu wa Isaka na wa Yakobo. Woi, Mungu wa Isaka na wa Yakobo. Haki ya Mungu, Mungu asaidie tu asione hiyo maneno, asione hiyo maneno. Woi, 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 woi. Ai, ai, ai.
Masai.
Unasemaje?
Babe.
Unasemaje? Unasemaje Trish?
Hizi ndo nini sasa?
Funga mlango apite basi.
Eh? Eh?
Hizi ndo nini?
Nini hizo?
Hizi ziko hapa. Hizi ndio vitu mnafanya.
Ah, mimi nilikuwa natengeneza tu gari. Nilikuwa bado sija. Unajua gari ni chafu ndani. Nilikuwa bado naunda ndani hapo. Sasa ndio nilikuwa namalizia malizia. Kwani
Hizi ni nini wewe?
kuna maneno?
Acha kujifanya, mimi sitaki kushangaa.
Vitu gani hizo? Vitu gani hizo? Nini hizo?
Hizi ni nini? Hizo ni nini sasa? Hapana, hizo ni Masai. Hizi ndio vitu ulikuwa mnajifanya nisiingie kwa gari, si ndio?
Hapana sasa. Hapana, sasa si ndio nilikuwa sasa ndio natengeneza gari.
Sasa hii ndio kazi mnafanyanga? Hapana, hii ndio kazi mnafanyanga?
Labda ni bahati mbaya.
Ndio nimeuliza, hii ndio kazi mnafanyanga hapo ndani?
Labda ni bahati mbaya.
Ndio hapana, bahati mbaya kiasi. Hii ndio kazi unafanyanga wewe?
Uko dramatic for no reason. Sasa ni nini hizi ni vitu gani unataka kuonyesha?
Hizi ndio nini sasa?
Unajua kondom kupatikana kwa gari imaanisha ati mtu amefanya kitu
Si imetumika, acha
Sasa na amesema ni zangu.
mbaya.
kujifanya.
Kwani umeona je, mjue ni zangu mimi?
Si ni zako, gari ni ya nani?
Ah, hizo ni za Masai, achana na mimi.
Masai. Masai hizi ni zako.
Masai hajasema ni zake, kuja.
Hapana, hapana. Sasa mimi nimeambiwa nitengeneze gari, maana nimeambiwa nitengeneze gari, mimi nikapata hizo vitu hapo.
Masai amesema hizo si zake.
Nikajua
Si labda ni zake. Ni zake.
labda alikuwa anabeba takataka zikaanguka hapo.
Akifanya nini?
Sasa mimi sijui hizo vitu mimi.
Eh.
Achana na mimi.
Ni zake, hata
Eh.
Unajua kitu huko uko dramatic sana.
anajifanya. Hakuna cha udramatic hapo, anajifanya. Nadhani sijui mbona anaongea hivyo, si anaongea hivyo juu anajua kitu alikuwa anafanya.
Lakini haina ubaya, nitatupa tu, hiyo ni uchafu tu.
Sasa at least kama hata kama ni zangu at least si niko safe, nilicheza safe.
Eh. Ah.
So achana na mimi.
Unasikia Masai?
Ah wewe.
Unamsikia? Alicheza?
Achana na mimi.
Alicheza?
Ah no,
Kuja, kuja kwanza,
Hebu naona.
unajua Masai, mwambie acha kunishika mashati.
hapana. Hii yako ni tabia mbaya.
Ako na respect, acha kunisukuma sukuma hivi.
Masai, Masai kuja, hii ni tabia mbaya.
Ya kwanza.
Kwa hivyo ndo wafanyanga hivi?
Kai.
Si usikie.
Ah, achana na mimi.
Wallahi nani na hii imetumika, imetwangwa twangwa.
Tulia kwanza. Masai. Wewe naongelesha. Kwa hivyo hivi ndo unafanyanga hivi?
Eh.
Si mara ya kwanza, si ndio?
Lakini
Si mara ya kwanza.
condom kupatikana kwa gari, condom kupatikana kwa gari.
Hii si ni tabia mbaya.
Tabia gani mbaya sasa kwako?
Lakini sasa na
Wewe si ni baba mtu ama si baba mtu? Mbona usibehave kama mtu mzazi?
Kwani baba kwani
Na uko na mtoto mdogo. Una behave bado kijana. Na si kama anataka wewe tulia.
lakini yenyewe hata lakini hata acha
Wewe pia unafeel unyamaze juu pia wewe ni tabia mbaya.
sasa mimi
Siwezi hakuna mzuri hapa, nyinyi wote mko na tabia mbaya.
natokeleza hapo kwa hii story.
Kitu nasema hii ni tabia mmezoea kufanya.
Eh.
Si mara ya kwanza nyinyi wawili. Na hakuna mtu natetea.
Hapana. Mimi Levyne alinipigia simu akasema, "Vipi Masai? Uko upande gani?
Ona penye anaenda kuja.
Kwija." Akaniuliza uko upande gani? Akaniambia kwija.
Anaenda wapi?
Aliniambia kwija utengeneze nini?
Lazima nikaa karibu na hizo vitu.
Upanguze panguze ndani.
Kaa hapo, si ni zako. Si mkifanya mko mnasikia vizuri, sasa ni zenyu, si mzikaribie.
Hapana, sasa tulikuwa tuna sema alikuwa ana, si tulikuwa tuna.
Si unasikia hata Masai anasema ulikuwa
Sa hapana, ye mwenyewe amekiri.
Bana, pia kuwa na heshima bana.
ulikuwa umekiri, umesema ni zako,
Ye
Wewe kusema vitu vingine
si ndio?
mwenyewe amekiri,
haiko hapa.
Akasema ni zake.
amesema. Na unajua yeye ni bosi wangu. Sasa lazima ile kitu anasema lazima ni mrespect.
Sasa unajua heshima ni ya muhimu. Sasa ukianza kuongea vitu kama hizo unaanza kuboeka.
Ni zako. Ni zako, si umekiri mwenyewe na Masai si amesema. Mbona sasa anataka kuanza kupinga nini?
Na ni mbele na ni mingi kweli.
Hii ni packet, hii ni
Na ni mingi paketi iko paketi na kwanza kuna zingine zilikuwa hapo.
wapi?
Hapo pungua hapo uone. Hiyo sasa ilikuwa labda
Sita.
Sasa bana, nini bana wewe?
hapana, sasa unajua sasa sene
Hizi zote tatu. Eh?
Kai. Walai mimi sikujua ati labda unajua nilidhani labda kuna mahali alipepa takataka zikaanguka hapa kwa gari. Unaona?
Wewe unasema ulikuwa unapanguza. Wapi? Wapi hapo umepanguza?
Sasa nilianza na pande hii, nilikuwa na mawazo na pande hii, sasa nilikuwa nakuja pande hii.
Mbona sioni? Mimi sioni.
Sasa ndio kufika hapa ndio nikaona sasa hapo kumbe mambo yamelipukia hapo. Eh?
Ana wote ujiheshimu. Hii ndio tabia mnafanya.
Lakini
Mimi acha tu niende vitu zangu.
unajua sikiliza kwanza. Sio ndio
Masai kinishike tutakosana.
sikileza, ngoja nikueleze,
Masai tutakosana. Hapana, acha endeni mkulane, endeni mfanye kenye mmezoea.
Usutulie kwanza.
Tulia kwanza.
Sutulie kwanza.
Ama basi mwende mkae na hao wenye unasikia mko Toka mbele ya Mungu.
Tulia kwanza. Unajua sasa wakati Masai analeta vitu kwa meza, anajuanga na sababu.
Sasa si ndio nasema utoke niende nifanye vitu zangu, nyinyi mfanye vitu zenyu, muendelee kufanya vitu mlikuwa mnafanya.
So unajua mimi, unajua nakupatanga kila siku lazima nikipanga mananange na kukamata. Na sasa nataka watazame pande hii, tazama pande hii. Male na maangalisha rungu.
Kuna nini?
Tazama male na maangalisha rungu.
Sasa surely naweza fanya vitu gani kama hizo?
Ni prank na hiyo na hiyo ni nini iko hapo ndani?
Ah.
Hiyo ni tuleka makuta hapo. Siuangalie hapo uone.
Kuja tu.
Kuja muonyeshe. Asisema oh labda.
Hizo ni nini hizo?
Hii. Hii sasa tuleka kitu.
Nileta ile yogurt. Unaona ile yogurt iko huko?
Yeah.
Anasema mafuta.
Tuleka yogo yogo.
Yogurt na mafuta tuko nayo.
Mulika hapo. Yeah.
Si umeona?
Unajua mimi lazima ni prank kitu ameenda shule.
Sasa unajua vitu hata make sense.
Trish, unajua huyu kijana anakupenda sana. Hakuna siku anaweza fanya ukombofu kama hii. Sasa hata kama ni mtu mwenye hajaenda shule, unaweza fanya ujinga kama hii kwa gari?
Sasa fanya kitu kama hiyo surely.
Haiwezi.
Si watu hufanya.
Sasa unajua vitu
Haiwezi fanya.
Watu hufanya.
hapana.
Mimi najua, mimi nakuanga hapa kama soja. Mimi kitu yote, unajua mimi nakuanga anything ile kitu anafanyika ambayo mimi nakudungia motano. Sawa? Usijali, mpige munju hapo kwanza, mpige gihag. Kimunju. Pa, basi.
Nasemanga na wakamata leo pia nimemkamata mara ya tatu na ya nne. Nimempiga live, nimemshika live. Sasa endelea jamani kusubscribe hapo, mnacheza hapa na pale. Na naona hii mtu mbili inapendana sana, inapendana sana. Unaona venye inapendeza, yani imekamatana mpaka sasa inaanza kupanana. Unaona? Na msisahau jamani, ingia kwa channel ya Levyne pale, una subscribe, una follow, unatumia marafiki zako wako US wapi, unasema follow Levyne. Alafu unakuja sasa kwa channel ya Trish. Mtoto mubadi, yani mtoto ambaye Mungu alichukua muda. Akasema basi leo naumba mtoto, alafu huyu mtoto nikishaumba naachia Levyne. Akaumba na akaachia Levyne. Unaona?
Si ndio?
Watoto wanapendeza sana, hiyo sana wanapendeza sana. Sasa jamani, kamateni kwa channel hapo.
Maasai kwa subscribers wangapi?
Sasa namapigisha 2,000, 2,000 na.
Ah, hujafika 10K? Aki guys, jamani.
Sasa mbona jamani, waambie, waeleze.
Yaani hujafika, mimi hata nilikuwa nadhani umefika 10K. Guys, aki, kama unaocha hapa. Aki hiyo subscription ni ya muhimu zaidi. Haitakukata pesa yote kwa simu au tukisubscribe, hapana. Wewe subscribe tu tufikishe 10K subscribers. Please. Sawa? Ensure na subscribe. Vitu kama hizi akidrop hapo hivi tunajua ni aje. Kama tuna prank, Trish na prank. Lakini mimi msijaribu kuni prank.
Sambamba, sambamba, haina tatizo sasa.
Msijaribu.
Inakuja. Endelea kusubscribe hapo, kila kitu inakuja. Kila time sana nawaletea maneno.
Watu wamejam.
Hapana.
Ako sambamba, ako sambamba.
Wamejam, sasa jam nini?
Sambamba inakuwaje? Kata hapo sasa maneno tumekamatana nayo iko live.